Baada ya kujifunza almubtada'u na yale mambo ambayo yanatakiana kwa mubtadaa, an yakuna isman, an yakuna marfu'an, an yakuna khaliyan na alawamil lafdhiyya, tuangalie aqsamul khabari. Aqsamul khabari, mafungu ya khabar. Aqsamul khabari, mafungu ya khabar. Khabari ambayo tumesema ni ismun marfu'un yukawwinu ma'al mubtada'i jumlatan mufida, au kama taarifa aliyotoa Shekhe, huwa al-ismu al-marfu'u al-musnad ilayhi, ambayo imetegemezwa kwa nani? Kwa mubtadaa. Je, naye kama ilivyokuwa khabar ya mubtada anaweza kawa ismu dhahir au adhamir. Je, khabari nayo mafungu yake ni yapi? Shampata mubtadaa, waangalia kilichokuja mbele yako ni kitu gani katika haya ambayo shekhe atabainisha, itakuwa ndiyo habari ya nani? Habari ya mubtadaa. Qala wal khabaru qismani, amesema khabar ameigawa katika mafungu mawili, mufradun wa ghairu mufradin. Kuna khabaru mufradi na alkhabaru ghairu mufradi. Neno mufrad, akizungumza mufrad hakusudii ma yadullu ala shay'in wahidin, ambayo tumeizoea maana ifrad, ma yadullu ala shay'in wahidin. Hakusudii hivi, bali anakusudia haya yafuatayo. Unapotengeneza jumla ukasema Muhammadun musafirun, Muhammadani musafirani, au almuhammadani musafirani, almuhammaduna musafiruna. Tunaona kwamba Muhammadun musafirun hii ni mufrad, yana yadulu ala shay'in wahid. Lakini Muhammadani musafirani hii ni muthanna. Sasa katika aina za khabar hatuiti khabarul muthanna, tunaita ni khabarul mufradi, kwa kuwa hapa sio jumla wala sio shibhu jumla. Hata kama imekuja katika hali ya wingi, muda wa kuwa si jumla fiilia au jumla ismia, tunaita nini? Khabaru almufrad. Huya Muhammaduna musafiruna, hii musafiruna imekamilisha nini? Jumla, si ndio? Ya Muhammaduna imekamilika. Kiangalia hivi, mbona sio mufradi, imekuja katika hali ya wingi? Tazungumzia aina za khabar, hatuzungumzii aina za majina. Sawa? Aina za khabar ni almufradu, kwa kuwa hapa habari ya mubtadaa haikuja katika sura ya nini? Ya jumla, si jumla fiilia wala sio jumla. Kinyume na ukisema Muhammadun safara, Muhammadun safara, hii safara sio almufradu, kwa kuwa ni nini? Ni fi'il, ni jumla fiilia. Sawa? Ikija Muhammadun akhuhu maridun, akhuhu maridun, Muhammadun ni mubtada wetu wa kwanza, akhu ni mubtada wa ngapi? Wa pili. Maridun ni habari ya mubtada wa ngapi? Wa pili. Ukishachanganya hii inakuwa jumla ismia, kuanzia akhuhu maridun, sio nini? Sio khabarul mufradi. Iko sawa? Ikija Muhammadun fil fasli, Muhammadun fil fasli, al fasli fil fasli ni jar wal majrur, hatuiti mufradi hapa kwa kuwa nini? Kilichokuja kukamilisha jumla ni jar wal majrur, haiti nini? Al mufrad, ni jumla hii au ni ghairul mufrad kwa lugha nyingine. Aliyun amama al-ustadhi, amama al-ustadhi imekamilisha nini? Jumla. Lakini ukija dharfu pia haiti nini? Khabarul mufrad, ni ghairul mufrad, ima ije kwa njia ya jumla ismia au fi'lia au jar wal majrur au dharf. Kinyume cha hivyo, kinyume cha haya itakuwa ni khabarul mufrad. Iko sawa? Sasa kaja katika sura ya nini? Umufradi kama mufradi, muthanna au jamu, yote ni khabaru almufrad katika aina za nini? Za khabar.
Kwa nini niambia ni mufrad na hali ya kuwa nani muthanna? Anasema hivi kulingana na aina za habari hii hatuiti muthanna, tuiti habari almufrad kwa sababu ni habari ya nani? Ya na haikuja jumla wala sio shibu jumla, ndio maana tunaita khabarul mufrad. Na kuja katika sura nini? Sura ya wingi au sura ya muthanna au sura nini? Ya mufrad. Qala wal khabaru qisman mufradun wa ghayru mufradin. Fal mufradu nahwu zaidun qa'imun. Sasa ikija haraka haraka hivi utasema huo ni hapo ni mufrad kweli, si ndio? Ukiambiwa az-zaidani qa'iman nasema hapo sivyo hivi. Hiyo ni muthanna. Hapana, hii pia ni khabarun mufrad. Muhammaduna qaimuna, tuambia pia hiyo sababu ana claim kuwa kwenye kitabu kuja zaidun qaimun hivyo hivyo. Kipa maelezo mengine hakuelewi. Sijajua kwamba ninyi mko katika hawa au hapana, lakini siwadhani dhana mbaya, naamini kuwa wakuwa mmenifahamu. Ndio maana karudia rudia. Wa ghairu mufradi arba'atu ashiya'a. Khabaru ghairu mufradi ni vitu vinne. Na habari maana yake inakuja baada ya nini? Mubtada. Twende cha kuzingatia. Baada ya mubtada imekuja kitu gani? Imekuja naangalia saini ni fi'il, nitaipa jina lake. Ni vitu vinne. Cha kwanza ni aljaru wal majrur. Muhammadun fil fasl. Wa dharfu Muhammadun amama as-sayyara. Amama as-sayyara ni dharfu. Wal fi'lu ma'a fa'ilihi Muhammadun safara abuhu fi'li wa fa'il. Wal mubtada ma'a khabarihi Muhammadun abuhu musafirun. Mubtada pamoja na nani? Na habari yake. Manake ile mubtada wa kwanza useme hesabu Muhammadun abuhu maridun, anzia abuhu maridun, ile habari ya nani? Muhammadun. Kwa inaanzia kwenye abuhu maridun, ni aina nini ya habari. Nahau qawli, kwa mfano kusema kwako Zaidun fi dari, Zaid yuko ndani ya nyumba. Wa Zaidun indaka ni dharfu. Wa Zaidun qama abuhu, Zaidi amesimama baba yake. Angalia sehemu ya habari imeanza na qama abuhu, ndio pa kuangalia ni habari ya nani? Ya mubtada. Wa Zaidun jariyatuhu dhahibatun, Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Usiangalie kwenye Zaid, anzia jariyatuhu dhahibatun, imeanza na nini? Na jina. Kwenye aina ya habari kuna jumla alfi'liya, jumla alismia, afwa, jumla alismia, jariyatuhu dhahibatun. Unaangalia habari yangu imeanzia wapi? Hapa imeanza na kitu gani? Jina. Kama ni jina, maana itakuwa ni jumla alismia. Tuna aina upande wa ghairu mufradi ina mafungu manne, imma iwe ni jaru wal majrur au ni dharf au alfi'li ma'a fa'ilihi au almubtada ma'a khabarihi, bali jumla ismia au jumla fi'liya au shibhu jumla. Wa aqulu, shasema ninasema yankasimu al-khabaru ila qismayn. Al-awwalu khabaru mufradin, khabaru mufradin, wa thani khabaru ghairi mufradin au khabaru ghairi mufradin, khabar ambayo sio mufrad. Wal murad bil mufrad huna, na makusudio ya mufrad hapa katika mlango wetu wa khabar, ma laysa jumlatan wala shabihan bil jumla, ma laysa jumlatan wala shabihan bil jumla. Zungumzia khabar ghairu al-mufradi isiwe ni jumla wala shibhu jumla. Na jumla inakuwa ima jumla fi'liya au jumla ismiya. Na shibhu jumla ni jarun wa majrur au dharf. Kwa hiyo kama habari ya mubtada sio moja katika hivi, itakuwa nini? Khabarul mufrad. Tuko sawa? Lakini kwa masharti hiyo kuna nani? Mwanzo na mubtada. Inahitaji nini? Khabar. Je, baada yake imekuja kitu gani? Ndio inatoa hukumu. Nahau qa'imun, mfano neno qa'imun min qawlika Muhammadun qa'imun.
Wa qaimun ni khabaru mufradi. Kwa nini? Hapa ilipo sio jumla wala sio shibhu. Tuangalia wapi? Sehemu ya habari imeanzia wapi? Ama kama utaihukumu kitabu cha kwanza cha Nahwu Wadih, Muhammadun qaim, kwa ni jumla ismia. Si ndio? Si ndio kweli kwamba inaanza na jina, si ndio? Kwa hapa waangalia habari yangu inaanzia wapi, ambacho chakamilisha huyu mubtada kinaanzia wapi? Qaimun, ndio anza kuihukumu qaimun ni fiilia au ismia au ni kitu gani? Ndio naanzia hukumu hapa. Usiangalie, usianzie mwanzo. Mwanzo utakuchanganya, utakulisha nahwu wadhi juz'ul awwal, aina za jumla ismia na fiilia. Utaita ismia pia hii. Ushachanganyikiwa hapo pia. Ukiangalia sehemu ya habari inaanzia wapi, majawabu yako yatakuwa ni sahihi. Wa ghairu mufradi naw'ani, habari ambayo si mufradi ina mafungu mawili, jumlatun wa shibhu jumla. Wal jumlatu naw'ani, jumlatun ismiya wa jumlatun fi'liya. Sio kama labda ameongeza vitu vingine, isipokuwa anataja kwa tafsilan kisha ijmalan. Tafsilan tuna aina mbili za khabar, jumla. Sasa jumla ina ismia au fi'liya. Shibhu jumla ina nini? Jar wa majrur au dharf. Ndio maana hapa akaielezea wal jumlatu ambayo ni aina ya khabar, jumlatan naw'ani, jumlatun ismiya na jumlatun fi'liya. Fal jumlatu ismiya ni ipi sasa? Hiya ma ta'allafat min mubtada'in wa khabari. Jumla ismia ni ile iliyotengenezeka kutokana na mubtada na nani? Na khabar. Na utamwangalia sehemu gani baada ya mubtada yule wa kwanza. Ruka step moja, angalia sehemu ambayo itakiwa ikae nini? Khabar. Imeanza na kitu gani? Iko sawa? Al-ustadhu waladuhu maridun. Tuanzia wapi hapa? Ni al-ustadhu au waladuhu maridun? Haya, tunahukumu waladuhu ni ismu au ni fi'il? Ismu. Kwa tunasema hii jumla ismia, kwa kuwa sehemu ya khabar imeanza na nini? Na jina. Sio hatuanzii wapi? Kama imeanzia na jina, maana yake huyu Muhammad wa kwanza sasa tunasema ni mubtada wa kwanza. Kwa kuwa habari hapa ni mubtada na habari yake, si ndio? Mubtada wa pili ni yule ambaye atakuwa baadaye ukishamchanganya atakamilisha mubtada wa ngapi? Wa kwanza. Kwa hiyo unamchukua mubtada wake na habari yake, unavikoroga vizuri, unachanganyika, unamrudishia nani? Mubtada wa kwanza. Hivyo anavyotuzungumzia Sheikh rahimahullah. Ma ta'allafat min mubtada'in wa khabari nahw abuhu karimun, baba yake ni mkarimu. Haijakamilika hapo. Min qawlika Muhammadun abuhu karimun. Yaani abuhu karimun ni jumla ismia, lakini haijakuwa jumla ismia ili iwe ni habari ya nani? Mubtada, mpaka tumlete nani? Mubtada wa kwanza ndio akamleta Muhammadun abuhum karimun. Wajumlatu fi'liya ma ta'allafat min fi'lin wa fa'ilin au naibihi, ile ambayo imetengenezeka kutokana na fi'li na fa'il au naibu alfa'il. Nahau safara abuhu, amesafiri baba yake, jumla fi'liya, si ndio? Lakini nataka ifanye hii iwe ni habari ya nani? Mubtada, kabla useme min qawlika Muhammadun safara abuhu. Kwa hiyo sehemu ya safara abuhu ndio unaanza kuangalia ni kitendo au ni jina. Ni kitendo, jumla ismia. Wa nahu yudrabu ghulamuhu, yudrabu ghulamuhu min qawlika Khalidun yudrabu ghulamuhu. Bali jumla fi'liya imeanza na nini? Na kitendo, japokuwa mabni lilma majhul na kuna naibu fa'il, hii haijalishi, ndio? Inaongeza nini? Imeanza na kitu gani pale mwanzo? Kitendo, jumla fi'liya. Fa in kana al-khabaru jumlatan, sasa hapo tuwe makini kama tulivyozungumza kule mwanzo, al-qadhi huwa al-ati, ulaika humul muflihun. Fa in kana al-khabaru jumlatan, shart in shartiya, Fa in kana al-khabaru jumlatan, Ikiwa habari ni jumla, fala budda, imeingia la sehemu ya jawabu sharti, fala budda lahu min rabitin yarbituhu bilmubtada'i. Ikiwa habari ni jumla, na kusema jumla maana yake imma jumla ismia, jumla fi'liya au shibu jumla. Hizo ni jumla hizo, si ndio? Shibu inafanana fanana na nini? Bado ni jumla. Lazima pawe na nini? Pawe na rabitun, kitu ambacho kina uhusiano, kina mfungamano, yarbituhu bil mubtada, ambacho kina fungamana na nani? Na mubtada. Ushapata Muhammadun abuhu maridun, sehemu ya abuhu maridun hii ambayo ndio habari ya nani? Mubtada. Pawe pana dhamiri au kitu ambacho kataruka nani? Kwa hiyo abuhu, abu Muhammadin, Muhammadun abuhu maridun, ay abu Muhammadin. Kwa lazima hiyo kuna sura namna hiyo. Hiyo ndio rabitun. Imma dhamirun yaudu ila almubtada'i, imma kuwe pana dhamiri ambayo inarudi kwa nani? Kwa mubtada, kama sami'ta fil amthila, kama ulivyosikia katika mifano. Shika amecheka kurudia mifano. Wa imma ismu ishara, ima inawezekana ikawa a'id ni ismu ishara, ambayo hii ndio ngeni nafikiri. Nahau Muhammadun hadha rajulun karimun, Muhammad huyu ni mtu mkarimu. Lakini Muhammadun asili yake ni hadha rajulun karimu, hadha rajulun karimu. Hadha ni mubtada, rajulun ni habari yake, karimu ni sifa nani? Ya rajulun. Sasa hii ndio tunaihitaji, hadha rajulun karimun, lakini haitoweza kuwa ni jumla ismia mpaka kuwe na nani? Mubtada mwanzo. Utasema Muhammadun hadha rajulun karimun. Wa hadha ni kwa nani? Kwa Muhammadun. Kwa hiyo imma pana dhamiri yarudi kwa Muhammad, kwa mubtada au kwa na nini? Na ishara. Wa shibhu jumla naw'ani, shibhu jumla katika mafungu mawili aidan vile vile, al-awwalu al-jaru wal majruru. Si nikasahau nitafutia kwenye kamusi neno aidan, aidan i'rabu yake. Kamusi hii ya simu kama haipo, itafuta kwenye Munjid itapatikana neno aidan. Kwa hapa aidan mambo yakuu min al-i'rab, sababu siku utaambiwa tia i'rabu yote kuanzia juu mpaka chini. Unajua hapa ni fa'il maf'ul bihi kitu gani? Wewe na hapa kazi kabisa mkaitafute ili siku ikifika ya kutia i'rabu kitabu ukurasa mzima, hiyo ujue kila usipite na kitu yani. Iwe kila kitu najua hapa ni mafuulu huyu nani kulingana na utakavyomsoma. Kwa hiyo aidha itafutieni sehemu yake katika i'rab. Kwa hiyo kwenye shibhu jumla, wa shibhu jumla nawani aidan, ina aina mbili vile vile. Sikia shibhu jumla maana yake ina vitu viwili. Al-awwalu al-jar wal majrur. Sehemu ambayo unajua hapa ni habari ya mubtada, pana jar wal majrur, utaita shibhu jumla. Nahau fil masjid, haitoshi. Min qawlika aliyun fil masjid, si ndio? Kwa hiyo hii huwezi kuita fil masjid shibhu jumla hapa ilipo, huwezi kuita hivyo. Nataka ingie katika nini? La sentence. Min albaiti, lazima ni shibhu jumla. Ipi? Imekaa iwe nani hapa? Atutafutie Muhammadun fil baiti, hapo ndio shibhu jumla. Ndio maana akasema shibhu jumla, lakini katika kauli yako kama hukusema hivyo hakuna Muhammadun fil masjid, hii haiti shibhu jumla, ijaza majudu kama kawaida iliyosoma katika hurufu al-jar. Wa thani adharfu nahau fawqa al-ghusni, haitoshi, sio shibhu jumla mpaka usemaje min qawlika at-ta'iru fawqa al-ghusni. Kwa hiyo kwenye irabu utasema aliyun ismun mubtada'i marfu'un bil ibtida'i wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih fi harf jarri al-masjid ism majrur bi fi wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahira jarun wa majrurun muta'alliqan bi mahdhufin khabaru al-mubtada'i au taqdiruhu mustaqirrun au kainun au hasilun Fil masjid. Kwa hiyo Aliyun mustaqidun fil masjidi au Aliyun kainun fil masjidi au Aliyun waqi'un. Tangalia mwenyewe utakayokubali ni ipi. Kwa lazimishi kuwa ubakie na mustaqirun. Je, nikitumia ismu faili gani ambayo sentence bado itakaa vizuri? Unaitumia kwa mustaqirun, kainun, hasilun, mawjudun, zote hizo unakwenda nazo. Wathani adharfu nahau fawqa al-ghusni, tatia irabu yako min qawlika at-ta'ir fawqa al-ghusni, fawqa dharfu makan mansub ala adh-dharfiyya wa alamat nasbihi al-fathatu adh-dhahira wa huwa mudaf, al-ghusni mudaf ilayhi majrurun wa alamat jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. Wa dharfu iko peke yake mutaalliqun bimahdhufin taqdiruhu kainun au mustaqirun au hasilun au waqi'un fawqa al-ghusni. Tumesema kama nakumbuka kule juu kuwa ikiwa habari ni jumla lazima ipatikane dhamiri ambayo inahusiana na nani? Mubtada. Kwenye Muhammadun safara abuhu, abuhu kuna hu kwenye abuhu, si ndio? Inarudi kwa na Khalidun yudrabu ghulamuhu, iko ghulamuhu hau hapo, sawa. Ukija upande wa jumla ismia, Muhammadun abuhuma karimun abuhu, kuna hau, si ndio? Inarudi kwa nani? Ama hapa kwenye at-tairu fawqa al-ghusni, Aliyun fil masjidi, hatueni dhamiri ambayo inarudi kwa nani? Kwa mubtada. Wanasema wenye fani zao kuwa hapa dhamiri imejificha, yani manake iko kati ya fawqa al-ghusni na fil masjid, imefichikana pale. Utaijuaje? Wao wanajua namna ya kuipata. Sasa unapokadiria ile mustaqirun au hasilun, huwa inakuja bila ya dhamiri, bila ya inakuja kavukavu. Ile dhamiri iliyokuwa kwenye fawqa al-ghusni inapenya inaingia kwenye kainun au mustaqirun. Narudia tena, kitabu kimoja kinaitwa At-Tasrihu At-Tawdihu, At-Tasrihu At-Tawdihu, au kama nimekosea kinyume chake At-Tawdihu At-Tasrih, lakini kati ya hivyo vitu viwili. At-Tasrihu At-Tawdihu ni kitabu ambacho kimeelezea masala haya kwa undani, kuwa sharti la kuwa na dhamiri katika khabar ikiwa ni jumla inaendelea kuwepo. Je, eneo kama ambalo khabar ni shibhu jumla, ni jar wal majrur au dharfu, hiyo dhamiri utaipata wapi? Ndio akasema ile adhamiru ni adhamiru almustakinu au mustakin, ambayo imejificha kwenye fauka alghusni au fi almasjid, iko umo ndani. Sasa unaposema at-ta'iru mustaqirrun fawqa al-ghusni, yani mustaqirrun ismu fa'il, si ndio? Yani kuna takiwa kupa na dhamiri, lakini muda wa kuwa dhamiri ilikuwa fawqa al-ghusni imejificha, yani mustaqirrun ilikadiria dhamiri na inaingia kwenye neno mustaqirrun, ili ismu fa'il isibakie bila nini? Bila dhamiri. Kwa hiyo sharti bado iko pale pale kuwa ikiwa habari jumla imma shibhu jumla au jumla fi'lia au ismia, lazima ipatikane dhamiri ambayo inarudi kwa nani? Kwa mubtada. Tuko sawa?
ومثل هذا
Na
محمد هذا رجل.
ishara ni hiyo, hadha ndio aidi yetu, sababu inamrudi kwa nani? Muhammad. Hii ndio aid, lazima ima ipatikane dhamiri au ismu al-ishara. Sawa? Wa min dhalika ta'lamu, unajua anna al-khabara ala tafsili, kwamba khabar ala tafsil manake imewekwa wazi na kuja katika sura ya uwazi. Khamsatu anwa'i, aina tano.
Mufradun wa jumlatun fi'liyatun wa jumlatun ismiyatun wa jarun ma'a majrurin wa dharfun. Kwa hiyo tafsila ziko tano, ijmala ziko ngapi? Tatu. Au kuna mbili, mufrad wa ghairu mufrad. Alafu ghairu mufrad ina mafungu mangapi? Ina mafungu manne kwa mawili. Jumla au shibu jumla. Kwa shibu jumla au jumla ni tafsiri, ni ijmala, imekusanywa. Kwa kila mmoja unaipa nini? Shibu jumla unaipa dharfu na nyingine jar wal majrur, jumla ismia au jumla fi'liya, ama al-mufrad inabakia yenyewe, ma laysa jumlatan wala shibha jumla. Wamekaa sawa nafikiri. Sasa leo tadrib ala al-i'rab tunaweza tukaipa muda kidogo ili kama kuna swali moja mawili kulingana na muda inaweza kaulizwa ili tusali. Na jana tumewapa kazi, nafikiri kama hatuwahi tutaifanyia kazi muda mwingine inshallah. Lakini naamini itakuwa imefanyika. Na kaka alikuwa na madeni jana. La leo
Kwa hiyo hapa kusema Muhammad hadha rajul, hii hadha itakuwa sasa ni ile ya pili, maanake
dhamiri fasl. Hiyo hapana. Hiyo unaipa irabu kama kawaida. Muhammadun mubtada wa kwanza, hadha mubtada uthani, rajulun khabar mubtada uthani, ambayo ni ile hadha. Karimu inamsifia nani? Rajulun. Sawa. Ukishamaliza unaanzia hadha rajulun karimu, jumla ismiya fi mahali raf'in khabaru mubtada'il awwal. Kwa hiyo mubtada awwal ni Muhammadun, hadha mubtada uthani. Baada ya kushamaliza mubtada uthani, habari yake ni iliyokuja baada yake, sio? Sasa baada ya kumaliza una deni la kutafuta habari ya mubtada wangapi? Wa kwanza. Unaanzia hadha kwenda mwisho, fi mahali raf'in khabaru al-mubtada al-awwal. Aidi wako ni ismul ishara. Naam. Hii sio kama ile dhamiri fasli kwenye ile mazungumzo yetu.
Hii khabar lazima kuwa ni ismu ambayo ni mushtaq au ismu ambayo ina
La, inaweza kuwa hata ni jamid. Hadha Umar. Hadha Umar. Huyu ni Umar. Umar si khabar. Haina masharti kwa lazima iwe ni alismu almustaq, inaweza kawa ni alismu jamid. Muda wa kuwa kazi yake kubwa ikamilishe pamoja na nani? Mubtada jumla mufida. Haijalishi itakavyokuja. Ndio kazi yake. Sasa kama itakuwa ni almushtaq, ikiwa ni jamid, yote sawa. Bora kishakamilisha sentence. Hadha akhuka. Akhuka inatolewa wapi? Akhuka mushtaq min aina? Ni bado iko vizuri.
Hapa kuna
Hapo lazima kwa sababu si alam. Mubtada ni alam. Na hiyo ni moja katika alama zake kuwa hatukusema mubtada au alam hapati tanwini. Tukusema hivi. Moja katika alama za kujua jina ni tanwini. Sasa na Muhammad hapo ilipo nini? Ni alam. Na hakuna sababu za kutoisarifisha, hakuna. Kwa sababu ukiondoa tanwini kusema Muhammad utatupa sababu kwa nini Muhammad tanwini iko wapi? Ambia ismu ladhi la sarif, sababu ziko wapi? Utakuta sababu hii moja, nyingine itakosekana. Kwa lazima uisarifishe. Kwa hiyo anabakia vipi? Kwa kuwa ni alam na ni jina maarufu anajulikana mhusika, bakia ni nini? Mubtada anakuwa ni munawwan kama kawaida.
Kwa hiyo hukumu hii itakuwa ni kwa vile ambavyo la
La yansarifu. Basi. Au ikiingia na alif na lam.
Na hii ambayo ni la
Hii utaelewa vipi katika? Utaelewa baada ile harfu ya ziada ile ismu itakayokuja mbele yake itakuwa ni majururu, baada yake itakuja ismu ambayo ni marfuu. Mfano kama bihasbika dirhamun, unaona?
Au hal min khaliqin ghairu Allah, hii ghairu utaifanyaje? Habari ya nani? Mubtada yuko wapi? Ni khaliqin. Mbona kuna harfu jarri? Maana yake ni ya ziada. Hal tara min futurin, hal tara min futur, fi'li tara inahitaji nini? Maf'ul. Asili yake hal tara futuran, wa min ni zaida. Kwa nini? Kwa sababu fi'li hii tara inahitaji maf'ulun bihi. Mbona huyu maf'ulu leo ambayo tunataka awe maf'ulun bihi mansub, mbona amekuwa ni majrur? Min itakuwa ni ya ziada. Na kwa hiyo kutokana na siyaqul kalam utayatambua hayo, yaani tutaelekea sasa. Na haziongezi kienyeji, yani kuna kuwa ukiamka tu mwenyewe hapana, haziweki kienyeji, lazima kuwe kuna kanuni, upewe kanuni. Harfu jarri ashabihu bizaid, hal harfu istifham mabni ala sukun, min harfu jarri ashabihu bizaid mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, khaliqin ismu mubtada'in marfu'un للابتداء وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الشبيه بالزائد، بحركة جر الشبيه بالزائد. Au kwa mkato unaweza kusema majrurun lafdhan marfu'un mahallan, ikiwa irabu ni tatizo. Kwa hiyo ile mwenye ile tafsirika, kusema mwenye maana tayari ina tafsiri ya wakati uliopo na unaokuja, kama ulivyosema Muhammadun yadhhab, anakwenda au atakwenda, ni mwenye kwenda, ni mwenye, maana alhali wal istiqbal. Bwana, miongoni mwa ili iweze kufanya kazi ya fi'li yake lazima ionyeshe alhali wa. Tumesema Muhammadun musafirun alana, umefunga na wakati, haitofanya kazi. Au musafirun ghadan, umefunga na wakati wa ulio unaokuja, manake uliopo haupo tena. Muhammadun musafirun au msemaje kusafiri jana, pia haitofanya kazi ya fi'li yake, haitorufaisha wala kunasibisha, bakia kama unavyoiona. Kwa maana kwenye madhi labda uifunge na amsi, yani tamko linaonyesha ni ismu fa'il, lakini ukitaka maana ya wakati uliopita unaifunga na neno amsi, hapo itakuwa ifanye kazi. Sasa inatakiwa uiache huru, onyeshe wakati uliopo na unaokuja, kwa kule kutoiwekea alana au ghadan au amsi, iwe mfano ni mwenye kusimama basi alqaim, alafu unatafuta habari huko mwisho, sababu hujaweka huwa, si ndio? Naenda hivyo. Ile ni babau ya ziada. Mfano laisa bimujtahidi, ile wanasema ile bau inakuja kuongezea ile uzito wa nafi, yani taukidu an-nafi. Kwa ukileta unataka kuonyesha kwamba unaposema laisa Muhammadu musafiran inatosheleza kuwa umekanusha, lakini bimusafirin imeongeza nini? Imesisitiza ile sura ya nini, ya ile nafi, umeipa nguvu. Na hii si lazima iwe hivyo, isipokuwa katika lugha ya Kiarabu wanashauri iwe hivyo pia, na ambaye inayofanya kazi ya laisa itakwenda katika sura hiyo hiyo. Na
Ala kabla ya qira'a musafira.
Kwa hiyo ni ba itakuwa ni zaida pia, sababu asili yake ni musafiran, lakini imeingiza nini? Ba ambayo ni harfu jarri ambayo sio ya asili, maana yake ni ya ziada. Na mshale uangalie pia.
Hapa maamilu lafdhia kila ni kila ambayo inaondosha ile sifa ya mubtada na khabar au kuna kitu maalum?
Tuzungumzia isitanguliwe na al-amilu lafdhi, lakini kishatangulia amilu lafdhi kama ni kitendo au kana na ndugu zake, moja kwa moja haitakuwa nani? Mubtada. Lakini kuna amili wengine ambao ni al-lafdhia, wao hawana athar, imetangulia harfu ya istifham, hal Muhammadun musafir, ukasema hii kuna amil lafdhi, kwa hiyo hatakuwa mubtada au hapana. Ima iwe ni kitendo kama hivyo au na baadaye ije fa'il, au kitendo ije naibul fa'il, au kana ije ismu kana. Tunasema huyu ni amil lafdhi ambaye hakuepukana na Muhammadun kumuendelea kumfanya kuwa nani? Mubtada. Hapa atakuwa si mubtada tena, ni ismu kana. Na tukasema kwamba hakuna kilichokuwa na amil, mubtada pia na amil wake. Ule kuanza mwanzo ndio amil, ile kuanza nayo tayari ni amil, lakini amil yake ni almaanawi, kwa sababu ile maana huioni, ile kule kuanza hukuoni, waona tu limekita pale, lakini kiambiwa hebu kule kuanza kuna rangi gani, unaweza kuniambia? Hakuna. Lakini unaamini kuwa kuanza imeanza mwanzo, ndio maana ikawa ni marfu. Kwa hakuna maamul bila ya nani? Bila ya amil. La mwisho
Hii ni mchezo ambao ni katika wazni wa fa'ila ndio lazim.
na pia tulijifunza kuwa ikiwa kitendo asili yake ni mutaaddi, inawezekana ukitoa katika mutaaddi katika uzani wa fa'ula ikawa nini? Ikawa lazim.
Kuongezea kile hamza na
Bila kuongezea. Kuna neno fahima, ukatumia fahuma, lakini itakuwa na maana ya taajjub. Fahima Muhammadun darsahu, nasema fahuma Muhammadun, hii kwa maana ya mustaajabu, haina maana ile ya kufahamu tena, maana yake umestaajabu kwa ufahamu wake. Kwa hiyo ikishakuwa ni ala wazni faula, sawa sawa iwe ndio asili yake ilikuwa hivyo, au umeitoa ilikuwa ni mutaaddin ukaibadilisha katika wazani wa faula, itakuwa pia ni lazim.
ndio kubadilisha pia na au
Hiyo ni kanuni tu, na nishatupa babu maftuh. Tangalia, tunataka niitumie hii hafidha kwa maana ionyeshe kustaajabu kwa hifadhi aliyokuwa nayo mtu fulani. Kwa hiyo nageuza tu, haina, sio lazima iwe ni samaa, tumesikia kwa wenyewe ndio tutaichukua kama ilivyo. Hiyo mlango umefunguliwa.
na vitu vile ambavyo vinaongeza hamza na tadhib pia nayo inaruhusiwa au kwa vile vile ambavyo wamesikilika wenyewe
Haimeruhusiwa hii tu. Hapana, hii ni popote.
haijafungwa.
Ushaona kwamba hii ni jalasi naitaka niifanye yote nini mafuulu bihi au mutaaddi, utaongeza hamza au tabi'i. Hii haikufungwa. Kwa ambako tumefungwa tabakia na, lakini huku ambako wametupa fursa hiyo kwa ajili ya matumizi, hii usijifunge na wewe muda kwa uwanja ufaji. Unaweza ukajifunga kisha nao akafunga. Kwa hawezi kufunga hata maana tayari mambo yako kwenye yako uwanjani.
Kwa hiyo hapo katika kila mtu kwa kueleza katika mizani ya fadhila inakuwa ni
Hapo umeuliza jawabu la swali ambalo nimetangulia kulijibu. Uliza swali sasa. Manake ametilia mkazo, yaani kupata uhakika, je, kile ambacho kilisema ni hicho hicho au kitabadilika? Ni hicho hicho, hakibadiliki. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.